Na viongozi wote walioko hapa, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa halmashauri, viongozi wa hospitali hii, lakini na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi kuwa hapa kuja kufanya uzinduzi wa kitu hiki muhimu sana, na kinakuwa muhimu sana mkiangalia jinsia yangu jamani. Mimi ni mmoja wa wanufaika. Ingekuwa wakati ule ningenufaika zaidi, lakini hata sasa hivi ninanufaika kupitia kizazi changu, na wananchi ambao ni wananchi wenzangu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini nipende kusema kwamba Mtwara kwa ujumla, mkuu wa mkoa na viongozi wote mmenikosha sana, na hili ndilo naenda nalo, napoenda kutoa taarifa. Nimepitia miradi, nimezunguka miradi mingi, nimezindua, nimeweka mawe ya msingi, lakini kilichonikosha kuliko vyote, miradi hii imetekelezwa kwa ubora, imetekelezwa kwa kuzingatia thamani ya pesa na imetekelezwa chini ya muda uliopangwa. Yote unakuta mradi ulikuwa ni wa mwaka miezi miwili, mradi ulikuwa wa mwaka miezi minne. Huu hapa taarifa tumesikia umejengwa na umemalizika miezi 6 kabla ya muda wake. Kwa hiyo nawapongeza sana, nawashukuru sana. Na unapotembea saa nyingine mnaona tunatembea kwa haraka, hapana, tunatazama. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli viwango vinaridhisha sana. Kwa hiyo tunamshukuru DMO, tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri, tunawashukuru viongozi wote kwa sababu haya yote pia yanasimamiwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wenye ilani yao. Kwa hiyo nawashukuru kwa ujumla wake. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, endelea kuchapa kazi na endelea kuyasimamia haya kama ambavyo mnafanya. Unaposimamia wewe wafuasi, nikisema wafuasi wewe unaelewa vizuri zaidi. Wafuasi kwa lugha yao, huyu ni mwanajeshi wasiofahamu. Wafuasi ni wale wote ambao wanakuwa chini yake. Kwa hiyo na wafuasi wake kwa kazi. Tutaongea mengi kama mlivyosema, jambo mengi sana yamefanywa katika miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu. Na moja ya vipaumbele imekuwa ni afya. Pamoja na kwamba nazindua hili jengo la mama na mtoto, lakini kama ilivyoelezwa na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, majengo haya pia mengine yamefanyiwa ukarabati. Kwa hiyo huduma katika eneo hili imeboreshwa sana. Lakini pia nilipokuwa nikitembea na DMO alikuwa anaeleza pia kwa vifaa vingi vimeletwa. Kwa hiyo hii hospitali sasa hizi ni hospitali ya kisasa. Mimi nikiwa mtoto sikumbuki, watu wengine hawaamini, mimi nimekulia kijijini. Kwa hiyo najua hospitali za vijiji zilivyo. Baada ya pale nimeishi kwenye wilaya, najua hospitali za wilaya ziko namna gani. Unapokwenda kwenye ngazi ya wilaya ukakuta hospitali kama hii, kweli ni maajabu. Na haya maajabu basi tumshukuru Mheshimiwa kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kutuletea maendeleo ya kweli, si kwa maneno, kwa vitendo. Hata kama haongei sana, basi vitendo na matokeo yaongee kazi yake nzuri anayoifanya. Tutaongea zaidi. Mheshimiwa Comrade hapa ameshaongea kuhusu uchaguzi, haya nisirudie. Si mmesikia jamani umuhimu wa kwenda kujiandikisha, lakini ameongelea kuhusu huduma bora. Nisisitize tu pia utunzaji wa hii miundombinu na utunzaji wa vifaa vyote. Hizi ni gharama kubwa kwa serikali. Kwa hiyo miundombinu hii ikiharibika baada ya muda mfupi, vifaa visipotunzwa inavyotakiwa vikaharibika baada ya muda mfupi, kwa hiyo ile dhamira ya kuleta huduma ya afya kwa wananchi inapungua. Wauguzi hususani wa jengo hili la mama na mtoto, ni waombe, najua si kazi rahisi, lakini mnajua mama anapokuwa katika hali ile anakuwa katika hali gani, inakuwa ni hali tete. Kwa hiyo anahitaji upendo, anahitaji faraja, anahitaji kuangaliwa kwa karibu. Kwa hiyo yale tunayoyasikia kwingine, mama akapoteza mtoto kwa sababu hakuwa na huduma ya haraka, wakati kila kitu kipo, basi tusiyasikie hapa. Lakini pia kwa watu wote na wananchi wanaohudumiwa katika maeneo mengine, basi tuendelee Nafurahi mwenyekiti hapa wa chama amesema kwamba hili alipo hapa basi tuendelee kulienzi lisijitokeze hapa, tutoe huduma bora, wananchi wafurahi na waone kweli kwamba haya yanayofanywa yanawaletea manufaa. Niwashukuru sana, niwakaribishe kwenye mkutano wa hadhara.